Maduka zaidi ya 10 katika eneo la Rangers ambayo yanamilikiwa na halmashauri ya jiji la Arusha yamevamiwa na watu ambao hawajafahamika mpaka hivi sasa. Maduka hayo ambayo yamevamiwa, inaelezwa kwamba watu hao walikuja katika maeneo haya na kuweza kutoboa bati kwa juu na kuingia kwenye maduka hayo kwa kutoboa ceiling board na kufanikiwa kupora vitu mbalimbali ikiwemo bidhaa, fedha pamoja na vitu mbalimbali ambavyo walivikuta kwenye maduka haya.
Majina naitwa Digna Nasari. Mimi ni mpangaji kwenye nyumba za halmashauri za jiji. Tumeibiwa jana usiku wa kuamkia jana, tulivunjiwa maduka yetu, wamepita wakakata bati kwa juu na wakaingia ndani. Ni takribani maduka 12 ambayo yamevunjwa jana. Tumehangaika siku nzima, tulikuwa tuko hapa na jeshi la polisi wamekuja hapa, watu wa jiji wamekuja kufanya tathmini, lakini kwa kweli tuko katika hali ngumu sana. Vitu vyetu vimeondoka na mpaka sasa hivi hatujui hatima ya hii hali unaiona hapa mwandishi. Mimi nimeibiwa filter za magari, nimeibiwa plugs, nimeibiwa vifuniko vya rejeta na mawaipa hapa yamechukuliwa. Karibia 2,090,000. Yes. Kwa hapa kwetu waliingia kwa nyuma kule juu wakakata bati, walivyokata bati wakaingia ndani wakakata na singboard ya duka wakaingia ndani. Kwa hiyo mimi nilivyokuja nikakuta hili shelf hili hapa liko kwa pale. Kwa maana hiyo hili shelf kama vile walilifanya kama ndo kucha, nani na meza ya kupandia kule baada ya wao kudondoka. Na alivyodondoka hivi alidondoka kadondokea eneo hilo hapo. Kwa maana hiyo hizo kavunja hizo chuma zote hapo, lakini na vitu uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana hapa jana. Haya ni marekebisho madogo tu tumefanya saa hizi baada ya ile siku ya jana.
Mimi naitwa Ramadhani Hassani. Hasa asubuhi tumekuja hapa tumekuta watu wamerundikana, unaona? Tulivyofungua hivi duka kuangalia hivi juu bwana, tukakuta pametobolewa. Kuangalia kwa jirani pametobolewa. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hatujajua hapa kilichoendelea ndugu yangu. Sijui ndio mchongo hapa ndio wanafanya wanatuchora ramani wakija kununua vitu, sasa sijajua ndugu yangu. Walichukua hela kidogo tu.
Kama kiasi gani?
Walichukua kama 70,000 hivi.
70. Ambayo ilikuwa imebaki kwenye draw.
70,000. Ilibaki kwenye draw.
Vitu vingine hawajaiba.
Vitu vingine hawajaiba. Wenyewe ilikuwa ni shida yao hela tu ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Gladness Arsen Shirima, ni mfanyakazi wa maeneo ya Disemba na nafanya kazi ya M-Pesa. Kwa siku ya tarehe 3 asubuhi niliingia ofisini. By the way, nilipata taarifa kupitia kwa bosi wangu kwamba nahitajika kuja kufungua ofisi na kuangalia kama kuna tatizo lolote, kwa sababu tulipata simu kutoka kwa jirani, na nilivyofika baada ya kufungua nikakutana na mazingira ambayo hayakufurahisha. Kwanza nilikuta wamenitobolea singboard, wametoboa almost matundu 5, chini palikuwa pamechafuka, lakini hawakufanikiwa kuchukua chochote. Kwa hiyo baada ya hapo watu walikuja na walifanya walichoweza kukifanya, walichunguza na kuniuliza, lakini hakuna walichofanikiwa kuchukua.
Na labda hapa walishindwa kuiba chochote kwa sababu gani?
Walishindwa kuiba chochote kutokana na hizo chuma zilizoko huko juu. Walipambana sana, walifanikiwa tu kung'oa upande mmoja wa chuma, lakini hawakuweza kuingia.
Ulikuwa umeacha hela wakati ulipoondoka usiku?
Nilikuwa nimefungia kila kitu, huwa na safe na kila kitu huwa na hifadhi kwenye safe box. Kwa hiyo hawakufanikiwa hata kuingia. Tunakuwa na mlinzi ndiyo, na tunamlipa kila mwisho wa mwezi, lakini baada ya tukio kutokea hakuonekana mlinzi, na hata tulivyojaribu kumpigia simu alisema kwamba mpaka anaondoka maeneo haya yeye aliacha hali ikiwa shwari. Kwa hiyo mpaka huo muda hatujamuona, mpaka ile saa nafunga saa 2 sikufanikiwa kumuona.
Kwa majina yangu mimi naitwa Blessing Gerard, ni mfanyabiashara wa maeneo haya na pia ni kwa jina jingine wananifahamu kwa jina la Mchina, China One House of Brand. Sisi ni majirani na hawa wenzetu ambao walikutana na hilo tatizo jana.
Wakati majira ya saa 11. Sasa wakati tunafungua maduka yetu asubuhi ndo tukapata hiyo taarifa kwamba wamekutana na hiyo changamoto, na inavyoonekana wamepita katika maduka 12 na kwa staili ile ile wametoboa bati juu nyuma ya ukuta wa Ranger Safari, wakaingia paa kwa nyuma. Na tumekuwa na changamoto kama hii kutokana na swala la ulinzi. Hata mwaka jana sehemu nyingine ilitokea tatizo kama hilo.
Elizabeth Rogasiani Swai. Nilifika asubuhi hapa nikakuta watu wamesimama hapo kwa jirani hapo kwa Diana. Ndo baba moja akaja akaniambia hebu fungua tuangalie huko ndani. Nikauliza kwani kuna nini? Wakaniambia wewe fungua tu. Basi nikafungua. Nilipofungua ule baba akasema hata huku kumekatwa pia. Ndo kuangalia kweli nikakuta pamekatwa. Tuliibiwa ndio. Hela. Ndani nikakuta drawer imefunguliwa, hela zimechukuliwa. Kwa milioni 1.5. Hela zilikuwa kwenye drawer.
Na hii ni kauli ya kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha akizungumzia kuhusiana na tukio hilo.
Kwa jina naitwa Hagne Chitukuro, ni kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha. Kama ulivyouliza kweli, usiku wa juzi kuamkia jana imetokea changamoto kwenye imetokea uharibifu au tuseme wizi katika maduka yetu tunayoyamiliki sisi eneo la Ranger Safaris, ambapo takriban maduka zaidi ya 10 yamevamiwa, yakatobolewa, yakakatwa mabati, wakakata ceiling na kuingia ndani na kufanya uharibifu na wizi. Sasa sisi kama jiji la Arusha, swala la uchunguzi tunaiachia mamlaka inayohusika na uchunguzi ambao ni wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine, lakini sisi kama wamiliki wa maduka yale tumepeleka timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya tathmini haraka ili tuweze kurejeshea hali ya yale maduka, kwa sababu maduka yale sasa kwa kuharibiwa vile yanavuja. Kwa hiyo ili yasiweze kuleta uharibifu wa mali zingine, kwa hiyo nimepeleka wataalamu wangu wafanye tathmini haraka ili tuweze kuyarejesha katika hali zao, hali yake ya kawaida, watu waweze kufanya shughuli zao kama kawaida pale.